Mshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetufikishia jioni nyingine, lakini tunamshukuru kwa kuipoza ardhi yetu kwa mvua, maanake joto lilikuwa limeshika leo, hata hisi humu zinasikika kama umewasha hisi, lakini ilikuwa hata ukiwasha hisi usikii kama hizo zenyewe zinafua mpaka zinachanganyikiwa. Lakini huwa muhawilul ahwal, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kubadilisha hali. Kunaweza kuwa na joto akaleta baridi, na kunaweza kuwa baridi akaleta joto. Basi ili mradi yafalu ma yasha, anafanya analolitaka, lakini kwa hekima kubwa sana. Hakuna jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analifanya alafu usio na hekima ndani yake au makusudio ndani yake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo, lakini tunamshukuru kwa ile kutwa nzima ya mchana. Mchana ni neema, wajaalna nahara maasha, kwa ufanya mchana ghalibu ni wa kutafuta maisha, walaila subata, na usiku ni wa kulala. Hii ndio ghalibu ya watu wengi, yaani huu ndio mfumo wa kawaida wa binadamu, na si binadamu tu, hata wanyama, kasoro wachache sana. Mchana wanatafuta maisha, usiku wanalala. Na kulala sio binadamu, tuna ndege na wanyama, hata miti. Hata miti, kuna baadhi ya miti ikifika jioni tu unaona majani yake yanafanya nini? Yanajikunja pa, yanalala. Ila nadira, isipokuwa akina popo wao ndio wanazurura usiku. Akina mbu wanatafuta damu za watu usiku. Na hii ni kuonyesha kudura zake Allah tabaraka wa taala, anafanya anachoweza. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hizi neema ambazo tunaziona na kuzijua, na tunamshukuru vile vile kwa neema ambazo hatuzioni na wala hatuzijui. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu na darasa letu ya fiqh. Kitabu ni Matnu Abi Shujaa katika fiqh ya madhhabi ya Imam Shafi. Sisi tunasoma fiqh ya madhhabu ya Imamu Ash-Shafi. Leo biidhnillah tuko katika faslu fi arkani salah. Faslu fi arkani salah. Shekhe anasema ni upambanuzi wa kuzijua nguzo za swala. Upambanuzi wa kuzijua nguzo za swala. Swala yenyewe kama swala yenyewe ni nguzo katika hii dini. Bunya al-islamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Baada ya shahada mbili ni swala. Kwa hiyo swala kama swala yenyewe kama ilivyo yenyewe ni nguzo, lakini kwenye utekelezaji wake ndani ya hiyo swala kuna nguzo. Kwa hiyo ndizo tutakazozisoma leo, nguzo zinazopatikana ndani ya swala. Na tukisema nguzo, nguzo ni kitu ambacho kimesimama alafu kingine kikajengwa juu yake. Hii ndio inaitwa nguzo. Kama hizi nguzo zilizopo msikitini, juu zimebeba kitu kingine, hizi zinaitwa nguzo.
Kwa hiyo haiwezi kuwa nguzo wakati haibebi kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman tarakaha faqad hadama dina, atakayeacha kuswali ameibomoa dini. Kaibomoa dini ya nani? Kaibomoa dini yake yeye. Swala iko pale pale, wewe huna uwezo wa kuibomoa swala, manake umebomoa dini yako wewe. Kwa kitendo cha kuacha swala, wewe umeibomoa dini yako. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo swala ni nguzo kubwa sana katika hii dini. Mambo yote yaliyobaki yanategemea swala kama tulivyozungumza toka jana. Sasa hapa tunachojifunza sisi ni kaifia, namna ya kuswali. Unaswalije ili swala yako iwe sahihi? Ndio tunachojifunza hapa. Kwa hiyo leo tutajifunza nguzo, na nguzo zinapatikana ndani ya swala, sio nje ya swala, ndani ya swala. Na nguzo ndiyo ile ambayo ukiiacha hiyo rakaa nayo haihesabiki. Ukiacha nguzo kwenye rakaa fulani, hiyo rakaa haiwezi kuhesabika. Mfano, kusujudu mara mbili ni nguzo. Mtu akasema mimi sisujudu mara mbili, na sujudu mara moja tu inatosha. Si nimesha sujudu mara moja tu, wasjudu waqtarib, na sujudu mara moja tu. Madhali ni nguzo kusujudu mara mbili. Ukisujudu mara moja haujatimiza nguzo ya kusujudu, wewe uhesabiki kama umesujudu. Madhali umesujudu mara moja, huwezi kuhesabika kama umesujudu. Kwa hiyo Shekhe anasema faslu fi arkani swala, upambanuzi wa nguzo za swala. Na nguzo ndio kitu muhimu mtu anatakiwa ajue, kwa sababu swala ina nguzo na ina suna. Sasa nguzo ndio kitu muhimu. Suna hata kama ukuzifanya suna hujajiongezea thawabu tu kwenye swala yako, lakini swala yako itakuwa sahihi kwa kutekeleza nguzo. Umeacha suna, swala yako ni sahihi. Lakini mtu aliyetekeleza nguzo akatekeleza na suna, manake kapu lake linajaa zaidi kuliko yule ambaye ameacha suna akatekeleza nguzo peke yake. Sasa shekhe anasema wa arkanu salati 18 rukunan, anasema nguzo za swala ziko 18. Wanazuoni katika madhehebu ya Imam Shafi wanatofautiana katika kuhesabu nguzo. Wapo waliohesabu nguzo za swala 10 na ngapi? Ha? Ha? Wapo waliohesabu 13, wapo waliohesabu 14, wapo waliohesabu 17, wapo waliohesabu 18. Sisi tunaelewa? Sasa kwenye madhehebu moja wanazuoni wa hizo madhehebu wanaweza akatofautiana, kwa sababu muanzilishi wa madhehebu ni Imam Shafi, sawa? Lakini madhehebu yenyewe haiwezi kuwa madhehebu kwa kauli za Imam Shafi peke yake. Sisi tumeelewana? Kwa sababu inatokea kwamba yule alianzisha madhehebu kuna jambo kwenye kitu fulani wanazuoni wametafuta kauli yake kwenye hilo jambo hawakupata. Sisi tumeelewana? Kuna hukumu fulani ya jambo wanazuoni wanalitafuta kwamba huyu Imam Shafi hili jambo alizungumzaje, au Imam Maliki kwenye madhehebu yake hili jambo alizungumzaje, au Abu Hanifa, hawapati. Sasa watalizungumzaje? Watatokea wanazuoni wengine katika hiyo hiyo madhhab, wataangalia usuli wa Imam Shafi kaujenga kwenye nini, alafu wao watatoa hukumu kwa kupitia msingi wa Imam Shafi, hata kama Shafi hakusema, lakini wao watatoa hukumu kwenye msingi wa Imam Shafi, na hiyo hukumu itakuwa ni madhehebu ya Imam Shafi. Kwa hiyo ndio maana unaona hizi madhehebu zinakuwa ni muhakaka wa muharrara, zimehakikiwa na kuhaririwa, ndio zikawa madhehebu. Hata huko kuhakiki na kuhaririwa kuna daraja tofauti tofauti, walioihakiki mara ya kwanza na kuihariri wengine, kikafuata kizazi kingine kikapitia yote ya mwanzo, wakaona kuna mapungufu, wakahariri tena hawa wengine, wakahakiki tena. Kizazi kikapita, wanakuja wengine nao wanawasoma wale wa mwanzo na wanawasoma na hawa wa sasa hivi. Sijui tumeelewana? Wakishamaliza wanaona kuna mapungufu, wanahakiki na wanahariri tena. Hivi ndiyo madhehebu inavyokwenda. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo madhehebu haiwi maneno tu ya imamu wa madhehebu, lakini sehemu kubwa ya madhehebu ni maneno ya imamu mwenyewe, maneno ya imamu mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba shekhe anasema arkanu swala 18 rukunan, nguzo za swala ziko 18. Sasa kule tulisoma nguzo za swala 14, sawa? Hapa zimeongezeka 4. Sasa hapa ndio unazidi kutanua nini? Unazidi kutanuka sasa. Umetoka kwenye 14 unakuja kusoma kumbe nguzo ni 10 na ngapi? 18. Zipi zilizoongezeka utaziona. Ya kwanza anasema nia. Kwanza ni nia. Nguzo ya kwanza kabisa ni nia. Mtu anayeswali bila nia hana swala. Anayeswali bila nia hana swala. Na hii ndio kauli ya jamhuri. Kauli ya jamhuri, swala lazima iwe na nia. Dalili iko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanalipwa kutokana na nia. Kwa hiyo kama huna nia huwezi kulipwa na hilo tendo unalofanya. Wa mahaluha alqalb, na sehemu ya nia ni moyoni. Sehemu ya nia ni moyoni. Hii ndio kauli ya jamhuri ya wanazuoni, madhehebu ya Imam Shafi, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sisi tumeelewana? Nia mahala pake ni moyoni, lakini madhehebu ya Imam Shafi ikatoka na kitu kingine, wanutuku biha sunna, kuitamka ile nia, kuitamka ni sunna. Sisi tunaelewana? Anutuku biha sunna, kuitamka ile nia ni sunna. Na tulishazungumza hapa kwa nini madhehebu ya Imam Shafi wanasema kutamka nia ni sunna, lakini wote wamekubaliana kwamba mahala pa nia ni wapi? Moyoni. Wamechukua kwenye haji. Mtume ametamka nia kwenye haji wazi, Allahumma labbaika alhaji. Mtume kazungumza wazi kabisa. Sasa haji ni nguzo, sio nguzo? Ni nguzo. Swala ni nguzo, sio nguzo? Ni nguzo. Kwa hiyo kukiwa na nguzo imetamkwa kwa wazi na kuna nguzo ikutamkwa kwa wazi, Wanazuoni wanachukua kiasi ya ile iliyotamkwa kwa wazi kuja hapa ambako kutamka kwa wazi. Sasa kutamka kwa wazi sio wajibu, ni sunna. Sawa? Na nilishasema mimi hapa, wanazuoni wa fiqh wanaposema hili jambo ni sunna, sio lazima hiyo sunna au yameitamka Mtume. Wao sunna inaweza kuwa ni istimbat, ni kitu ambacho wamekitoa kwenye aya au hadithi, hata kama Mtume hakuzungumza hivi wazi, lakini wanaita sunna. Lazima tujue istilahi ya wanazuoni wa fiqh. Sasa kutamka sio lazima kutamka kwa sauti. Pamoja kwenye vitabu vingine vya madhhabu ya Imam Shafi anasema waljahru biha sunna. Sawa? Nini? Kwa sababu mdomo usaidie moyo, mdomo usaidie moyo, yaani yale yanayopita kwenye moyo na mdomo ufanye nini? Utamke. Nishatoa mfano hapa, mtu anayefanya tasbihi, anafanya adhkari, sawa? Anafanya adhkari kwa kutumia tasbihi ile ya shanga, au anatumia vidole, au anatumia vidole, sawa? Kwani mtu akifanya tasbihi bila kutumia zile shanga zilizotungwa au kutumia vidole, atakuwa amefanya tasbihi? Hajafanya? Amefanya. Kwa nini anatumia vidole? Vimsaidie, yani yale yaliyoko kwenye moyo na kwenye ulimi ambayo anayatamka, basi na vidole vimsaidie kuhakikisha hayo ambayo anakusudia kuyafanya. Huu ndio muradi wao. Kwa hiyo nia ni nguzo kubwa sana kwenye swala, lakini nia yenyewe inatakiwa iambatane na kitendo kama tulivyosoma toka awali. Katika madhehebu ya Imam Shafi, mtu akiweka nia ambayo haiambatani na kitendo, huko kunaitwa kuazimia. Hii inaitwa azma, yani wewe umeazimia kufanya jambo. Na kuazimia kufanya jambo sio lazima hilo jambo ulifanye. Azma yako inaweza ikakatika. Sisi tumeelewana? Mtu anaweza kuwa ametoka nyumbani kwake, azma yake ni kuja msikitini kuswali. Sisi tumeelewana? Ametia nia kule nyumbani kwamba mimi nakwenda msikitini kuswali. Anafika hapo mlangoni, anakutana na mtu mwingine hapo, jamaa yake, rafiki yake. Anamwambia bwana, wewe bwana, nilikuwa nakutafuta sana, madhali nimekuona hapa na mimi ninakwenda huku, twende tutaswali kule mbele. Ile nia uliokuwa umetia kule, umekuja hapa imetimia, kule ulikuwa umeazimia. Sasa katika madhhabi ya Imam Shafi, ili nia iitwe nia, iambatane na kitendo hicho ulichonia kufanya. Lakini kama haikuambatana na kitendo, yanaitwa maazimio, haitwi nia. Kwa hiyo wayajibu nia ayaqtarina bitakbiratul ihram, nia iambatane na takbiratul ihram, kwa sababu takbiratul ihram ndio mwanzo wa swala. Kwa hiyo nia iambatane tu na sehemu ya mwanzo tu ya swala, basi hiyo inaitwa nia. Lakini nia kama haikuambatana na mwanzo wa swala, hiyo haitwi nia, inaitwa azma. Na utaona kwa maelezo haya ya madhehebu ya Imam Shafi, utaona kwamba kwenye kipande cha nia wako sahihi zaidi, wako sahihi zaidi, kwa sababu kuazimia ni kitu kingine na nia ni kitu kingine. Nia kwenye madhehebu lazima iambatane na lile ulionuia, mwanzo wa lile ulionuia, Hii ndio inaitwa nia. Ukighairi na hujafanya lile ulonuia, hiyo haitwi nia. Wewe unaitwa ulikuwa umeazimia kufanya jambo, ulikuwa umeazimia kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nia iambatane na takbiratul ihram, sawa? Kwa hiyo nia inakuwa kwenye moyo, inaenda sambamba na takbiratu al-ihram, kwamba mimi nimesimama, nia yangu ni kuswali Allahu akbar. Sasa hapa wewe umeweka nini? Umeweka nini? Nia. Nia imbatane na takbiratul ihram tu basi, inatosha. Ndio ushatia nia. Hata kama hiyo nia haikukukaa moyoni mpaka mwisho wa swala. Madhhabi ya Imam Shafi, nia kile kipande cha takbira tu, ukiwa na nia tu pale basi ushakuwa na nia, usha habari. Sasa wewe wakati unaendelea kuswali umewaza sokoni, umewaza sijui kazini, umewaza sijui mambo yako, hiyo haina athari. Wewe madhali ushatia nia kwenye takbiratul ihram inatosha. Na nia kama tulivyosema ni yale makusudio ya mtu kwamba mimi sasa nafanya jambo fulani, yaani mimi sasa naingia kwenye swala. Hii ndio nia. Haya. Nguzo ya pili, walqiyamu ma'al qudrati. Baada ya nia ni kusimama kwa mwenye kuweza. Swala ya faradhi hiyo, mtu hawezi kuswala swali ya faradhi wakati anaweza kusimama akasema mimi nakaa, kwa sababu kusimama ni nguzo, lazima usimame. Madhali unaswali swala ya faradhi, lazima usimame kwa sababu ni nguzo. Ukikaa wakati unaweza kusimama, swala imebatilika. Sasa mimi nimechoka, mimi siwezi kusimama na swali nimekaa, wakati hiyo swala ni ya faradhi, swala imebatilika. Sawa? Na kwa namna hiyo kwenye madhehebu ya Imam Shafi hawezi kuwa imamu mtu kiwete. Sisi tunaelewana? Mtu ambaye hasimami hawezi kuwa imamu. Imamu anawaongoza watu kwenye swala ya faradhi, anatakiwa afanye nini? Asimame. Sasa hawezi kuwa imamu ratib, imamu maalumu wa msikiti ambaye hawezi kusimama, kwa sababu kusimama ni nguzo, na yeye uwezo wa kusimama hana. Sawa? Kwa sababu mtu ambaye hana uwezo wa kusimama, sawa, inakuwa ngumu kumfuata, inakuwa ngumu kumfuata. Tofauti na imamu kama imamu wetu rasmi hapa, akaja siku hiyo anaumwa, akaswali amekaa chini, na sisi tutaswali tumekaa chini, kwa sababu kawaida yake yeye ni kusimama. Lakini madhali siku hiyo amekuja anaumwa, kusimama anasikia kizunguzungu, atakaa chini, na sisi wote tutakaa chini. Na hayo ameyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakati anaumwa akaswali amekaa, masahaba wakawa wameswali wamebaki wamesimama. Sasa yeye akawaashiria kwamba wafanye nini? Wakae chini. Alipomaliza kuswali akageukia akasema, mlikaribia kufanya kitendo cha Mafarisi na Marumi. Viongozi wao wamekaa, wafuasi wao wamefanya nini? Wamesimama. Mkiniona mimi nimeswali nimekaa, fasalu julusa ajma'in, na nyinyi swalini mmekaa wote, swalini mmekaa.
Na ili tulijue jamani, imamu rasmi akiswali amekaa, sisi wote tutaswali tumefanya nini? Tumekaa pamoja. Wanazuoni wameweka tafsiri, akianza swala ili hali amesimama, katikati ya swala akashindwa akakaa, hatuwezi kukaa. Madhali swala alianza amesimama, ili tukae hiyo swala aanze mwenyewe amekaa, na sisi wote tutafanya nini? Tutakaa chini. Kwa hiyo walqiyamu inda alqudra, na kusimama wakati wa kuswali kwa mtu anayeweza kusimama ni nguzo hiyo ya pili.